Jambo mpenzi mtazamaji wa Fichuzi 254K Media. Hakika kuna jambo ambalo limetokezea hapa Kawangware kwa kanisa la New Jerusalem Church kwa Nabii Mary Akaza. Wakati ambapo watu walikuwa wanatazama mwili wake, watu wanne wameripotiwa kuaga baada ya mwili huo kufika. Kumbuka unabii ulitolewa pia na huu mtumishi wa Mungu ya kwamba yeyote ama yule atakayemzika Mary Akaza inafaa akuja muone ili amweleze kitakachofanyika ama atakachokifanya kabla kumzika.
Na akasema wanaanza kuwaua. Nimesikia ufununu kuna nabii amekufa Kawangware. Ni ukweli? Nabii nani? Na tena mwenye anaenda kusimamia hiyo, naomba akuja nitafute hapa. Na kama utaona sina cha kuambia, hautamaliza mwezi. Mpaka vizazi vingapi?
Hatujajua kama hao walioaga ni wale ambao walikuwa wanataka kumzika ama ni wale tu ambao walikuwa wanautazama mwili wake kwa ajili ya kuona siku yake ya mwisho. Basi ukitazama video hii utaona ya kwamba watu hao wanaweka kwenye gari wakipelekwa kwenye makafani Kenyatta, sijui makafani ya wapi. Watu hawa washaaga wanne. Na kumbuka unabii ulitolewa na mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri ya kwamba watakaomzika Nabii Mary Akaza waje wamuone, la si hivyo kuna jambo ambalo litatokezea ama kuna mwenye atamfuata. Japo wenye wameaga, kumbuka hatujajua kama ni wale ambao walikuwa wamechaguliwa kumzika ama walikuwa na mikakati zipi ama mihemko zipi wakati ambapo waliaga, japo hatujapata taarifa kujua waliaga kwa njia gani, lakini unapotazama hiyo video unaona kwamba wanawekwa ndani ya gari wakipelekwa kwenye makafani. Basi unaposikia hii sauti ya Nabii Asheri akisema kwamba watu watakaomzika Mary Akaza lazima waje wamuone, ndiposa pengine jambo lisije likatokezea. Sikiza unabii wake.
Akanionyesha manabii wanauawa na akasema wanaanza kuwaua. Nimesikia ufununu kuna nabii amekufa Kawangware. Ni ukweli? Nabii nani? Na tena mwenye anaenda kusimamia hiyo, naomba akuja nitafute hapa. Na kama utaona sina cha kuambia, hautamaliza mwezi. Mpaka vizazi vingapi?
Asante kutazama Fichuzi 254K Media. Kumbuka kusubscribe.